Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote, ambalo katika jina hili kila ulimi unakiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Katika jina hili kila goti linapigwa kwa utukufu wa Mungu Baba aliye hai. Leo ni Agosti 4, 2025. Naitwa Zawadi Machibya, karibu katika tafakari ya neno la Mungu. Tafakari ya neno la Mungu kama ilivyo ada inaletwa kwako ikiwa imeandaliwa na Mchungaji Chris. Inapatikana kwenye Rhapsody of Realities, inapatikana kwenye Rhapsody ya Uhakika, na hii ni Sauti ya Rhapsody. Basi ujumbe wetu leo unasema habari kuu zaidi ya Injili. Habari kuu zaidi ya Injili. Katika neno letu la msingi liko katika Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 21 hadi 22 ambao unasema, maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watahuishwa. Katika ufafanuzi katika tafakari ya leo ni hivi. Je, unajua kwamba Yesu alipokufa pale msalabani, ulimwengu wote ulikuwa juu ya msalaba huo pamoja naye? Kila mwanadamu alisulubishwa ndani yake kwa sababu yeye alikuwa mwokozi wa ulimwengu. Alichukua nafasi ya kila mwenye dhambi, kila mwanadamu aliye hai au aliyewahi kuishi. Katika Warumi sura ya 5 mstari wa 12 Biblia inasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Adamu alikuwa mtu wa kwanza, na kwa kutokutii kwake dhambi iliingia ulimwenguni. Matokeo yake kifo cha kiroho ambacho ni kutengwa na Mungu, ikawa ni fungu la wanadamu wote. Kutoka kwa Adamu dhambi ilienea kwa wanadamu wote, ikiathiri kila mtu aliyezaliwa katika ulimwengu huu. Lakini Yesu alisulubiwa kwa ajili yetu. Kusulubiwa kwake kulimaanisha kwamba kila mwanadamu alisulubishwa ndani yake kwa sababu alichukua nafasi yao. Ndio maana lazima tumwambie kila mtu kwamba dhambi zao tayari zimelipwa ndani ya Yesu Kristo. Gharama ililipwa kupitia kifo chake. Hata hivyo, malipo ya dhambi yalimwokoa mwanadamu dhidi ya adhabu, hukumu ya dhambi tu. Hayakumwokoa dhidi ya maisha ya dhambi. Kifo cha Kristo kilimaliza mashtaka dhidi yako, jambo ambalo ni la msingi sana, lakini hakikukupatanisha na Mungu. Habari kuu ya Injili si tu kwamba Yesu alikufa. Bila shaka kifo chake kilikuwa cha msingi, lakini sehemu yenye utukufu zaidi ni kufufuka kwake. Bila ufufuo kusingekuwa na uzima wa milele na kusingekuwa na haki. Ujumbe wa kweli wa wokovu upo katika msingi wa ufufuo wa Yesu. Hapo ndipo Ukristo ulipoanzia. Hapo ndipo unapotoka uzima wetu. Ukiangalia katika Warumi sura ya 6 mstari wa 4, Biblia inasema, basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima. Haleluya! Ukristo ni sherehe ya kufufuka kwa Yesu. Ni kuadhimisha maisha ya ushindi, haki, imani, tumaini na upendo katika Kristo Yesu. Utukufu kwa Mungu. Haleluya. Maombi. Mpendwa Baba, asante kwa Injili yenye utukufu ya Yesu Kristo na uweza wa ufufuo wake. Kupitia kifo chake, mashtaka yote dhidi yangu yalitatuliwa, na kupitia ufufuo wake nina uzima wa milele. Ninatembea katika uhalisia wa uzima huu wa kiungu, huru dhidi ya dhambi na utawala wake. Ninasherehekea uzima, ushindi wa Kristo ndani yangu, nikiishi katika haki, nguvu na utawala leo, katika jina la Yesu. Amina.
Basi masomo zaidi tunayapata kutoka katika kitabu cha Warumi sura ya 4 mstari wa 25 na pia Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 21, kadhalika Warumi sura ya 6 mstari wa 4. Haleluya. Basi nina imani na matumaini kabisa kwamba ujumbe wa leo umekubariki. Na kila siku ujumbe huu unakubariki. Kwa sababu gani? Hizi ndizo habari zinazokuweka huru. Si mamilioni ya hela wala si kukosekana kwa pesa, lakini habari ambazo zinaiponya nafsi yako, zinaiponya roho yako kama ambavyo zimeiponya roho yangu. Kwa nini? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho watu hawaendi na mamilioni ya pesa, hawaendi na umasikini wao, wanakwenda na roho zao. Kwa hiyo roho iliyopokea habari njema inakuwa ni roho iliyotajiri, kwa sababu ina uzima wa milele, ina uzima ule wa kimungu ndani yake. Mwili ni sawa, ni ruhusa, kwa sababu ni nyumba yako duniani. Kwa hiyo unaweza kumiliki vitu vyote, na Mungu kwa rehema na upendo wake anatupa vitu vyote bila kujali, kwa sababu ametubariki. Lakini baraka iliyo kuu zaidi ni uzima wa milele. Ndio maana basi hapa tunaambiwa habari iliyo kuu zaidi ni kufufuka kwa Yesu. Haleluya. Wengi waliotangulia wakahubiri dini na kadhalika na mambo kama hayo, walipoenda wameenda, yani walipokufa wamekufa, hatusikii habari zao tena. Lakini Yesu alipokufa siku ya tatu akafufuka. Na kufufuka kwa Yesu Kristo ndio uzima wetu wa milele. Kwa hiyo Ukristo wa Mkristo unaanzia pale Yesu alipofufuka. Habari ya msalabani ni sawa kwa sababu aliufia ulimwengu wote, lakini habari ya uzima wa milele ni pale kila mtu kwa hatua yake binafsi anapompokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, anakuwa amepokea uzima wa milele. Basi habari hii ni habari njema. Kama umeisikia, isikilize tena na tena upate kuielewa, lakini washirikishe na watu wengine wapate kupokea habari hizi njema. Kama una maswali, una jambo unataka kulifahamu zaidi, usisite kuwasiliana nasi. Tuandikie katika namba hii, alama kujumlisha 255 766 444 996. Mungu wangu aliye hai akubariki.